Kuona hatua za kisheria zaidi zikichukuliwa, hasa ikiwemo ya kushtakiwa kupelekwa mahakamani na vitu kama hivyo, kama hizo tuhuma kweli zina ukweli dhidi yake. Labda utaratibu wa mtu ambaye ana wadhifa wa ubunge sasa hivi, ukiacha unaibu waziri ambao tayari hana, mtu anapokuwa mbunge anashtakiwaje hasa katika makosa ya namna ambayo yanatajwa mtandaoni?
Kwanza namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchukua hatua za haraka sana kuweza kumtengua kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nao au wadhifa aliyokuwa nao wa naibu waziri wa Katiba na Sheria. Na hii inatokana na ukweli kwamba rais ndio nafasi iliyomteua na ndio nafasi hiyo hiyo au mtu mwenye uwezo wa kuweza kumtengua. Kwa hiyo nashukuru kwamba nafasi hii ambayo kimsingi inatokana na siasa, tayari swala lake la kisiasa limefanyika kwa kumtengua. Sasa tunakuja kwenye ukweli kwamba baada ya kutenguliwa anabaki mbunge wa kawaida, kwa maana ya mbunge wa eneo ambalo analiongoza huko Babati. Lakini pamoja na hivyo, hiyo haiwezi kuweza kumuondoa au kumsaidia kwa namna yoyote kama tuhuma hizo zitakuwa na ukweli, yeye kuweza kushtakiwa. Na hii inatokana na msingi ambao upo kwenye katiba yetu ibara ya 13 ambayo inasema kila mtu yuko chini ya sheria, na katika masuala ya sheria kunatakiwa kusiwepo na ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo bila kujali kwamba yeye ni mbunge, bado anawajibika pale anapofanya makosa ya jinai kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria kama utaratibu unavyotaka kwa raia mwingine yeyote. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba polisi watachunguza na mwisho wa siku kama itaonekana kweli kuna ushahidi wa kutosha kuweza kupeleka swala hili mahakamani, basi itastahili apelekwe mahakamani na aweze kuja kujibu, na kama atakutwa na hatia basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini unaweza ukaniuliza swali kwamba sasa huyu ni mbunge, je, hana kinga yoyote ya kibunge ya kushtakiwa? Na jibu lake ni rahisi tu, kwa mujibu wa sheria ya kinga, madaraka na haki ya bunge, mbunge ana kinga, lakini kinga hiyo ni kwenye yale masuala anayoyafanya akiwa kwenye shughuli za bunge bungeni na sio nje ya bunge. Na mara nyingi kinga hizo ni kumuondolea au ni kutaka asishtakiwe kwa yale mambo aliyoyasema au kuyafanya akiwa ndani ya bunge, labda kwenye vikao vya bunge au vikao vya kamati za bunge na kadhalika. Lakini kwa kitu chochote hasa cha makosa ya jinai ambacho anakifanya nje ya eneo la bunge, nje ya utaratibu wa kibunge, anashtakiwa kama mshtakiwa mwingine yeyote. Mtu akitaka kujua hiki anaweza akapitia sheria ya kinga, madaraka na haki ya bunge ya mwaka 1988 inaeleza kuanzia kifungu cha 3 mpaka cha 20. Hapo imeeleza ni haki mbalimbali, kinga mbalimbali, lakini pia na madaraka ya bunge.
Okay, labda kuna watu
Ndio.
Kuna watu wangetaka pia kupata ufafanuzi. Angebakia kuwa na cheo cha naibu waziri, kulikuwa kuna changamoto yoyote ya yeye kuchukuliwa hatua zozote za kisheria?
Sidhani kama kungekuwa na changamoto zingekuwepo kwa sababu ya nafasi aliyonayo, lakini bado tunasimama pale pale kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Na mtu ambaye kidogo amewekewa kinga ya kisheria ya kutokushtakiwa kwa makosa ya jinai ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ipo kwa mujibu wa katiba. Lakini mtu mwingine yeyote anaweza kushtakiwa na akafikishwa kwenye vyombo vya sheria bila kujali wadhifa alionao. Lakini kitu cha kwanza, kama unavyojua, ni lazima mtu anayekuwa ni kiongozi hasa kama waziri awajibike, aidha awajibike mwenyewe kwa kujiuzuru ama nafasi ambayo imemteua iweze kumwajibisha kwa kumuondoa kwenye nafasi hiyo kutokana na kuonyesha mfano usio bora kwa jamii, ukizingatia kwamba tunategemea kiongozi mwenye cheo kama waziri na hasa Mtu ambaye yuko kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, tungetegemea yeye ndo awe mfano bora na aonyeshe kutii sheria bila shuruti. Kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya sasa, mtu binafsi anaruhusiwa kuweza kufungua kesi ya jinai, lakini utaratibu wake ni mgumu na kuna prosesi ndefu. Kwa hiyo sidhani kama swala hili linahitaji mtu kwenda kushtaki binafsi, wakati vyombo vya dola hatuamini kama vimeshindwa na hatuamini kama havijaona na hatuamini kama havina uwezo wa kuweza kulifanyia kazi na kupeleleza na kufikisha mahakamani. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba vyombo vya dola vichukue hatua stahiki, na kama kweli kuna ukweli wa shutuma hizo, basi aweze kufikishwa mahakamani. Na ningependa kwa sababu nimesikia mahojiano yaliyokuwa yakifanyika kati ya kamanda wa polisi wa mkoa pamoja na chombo cha habari ambacho kilikuwa kinamhoji. Ukisikiliza mahojiano yale unapata shida kwamba pengine kunaweza kukawa na shida kwa polisi wa mkoa huo kuweza kutenda haki kwa watu waliofanyiwa vitendo hivi, hasa kutokana na jinsi ambavyo tayari mwenendo wake umeonyesha kwa polisi. Haiwezekani mtu akamatwe awekwe ndani huku anasema amewekewa chupa sehemu ya makalio yake, alafu bado ukamruhusu tu akaondoka na bila kuendelea kufanya upelelezi wa kutosha ili kujiridhisha juu ya hizo shutuma alizokuwa amezitoa akiwa kituoni hapo. Sasa katika mazingira kama hayo, nadhani ni rai yangu kwamba mkurugenzi wa mashtaka nchini kwa maana ya DCI aweze kuunda timu au tume iweze kwenda kuchunguza hili swala kwa undani, na kama kweli itaonekana kuna mashtaka, basi Paulina Gekul aweze kufikishwa mahakamani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.